Kiwaambia watu jamani, hili halipo katika dini, wazee wetu, wazee wetu, haitasaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haishii kwa mababa au mababu, hata kwa mashehe wapotevu, kwamba mtu anamfuata shekhe tu, shekhe alishasema tena.
Si ndio hiyo, la tadharunna waddan wala suwa wala yaghutha wa yauqa nasra. Ni waja wema asili yake, lakini wamekwenda kuwafanyia takdisi mpaka wakatoka.
imekuwa
Sasa
Ni watu ambao sasa imefikia wakati wana uwezo wa kumtukana mtu yoyote popote pale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd.
Karibu katika kipindi chako pendwa cha Albayyinaat. Albayyinaat ni kipindi ambacho kina tafsiri Qur'ani kwa lugha nyepesi ili kusogeza maana kwa watazamaji na wasikilizaji.
Na biidhnillahi taala katika siku yetu ya leo tukiwa na mwendelezo wa sura ile ile Suratul Araf kuanzia kwenye aya ya 28, 29 mpaka 30 biidhnillahi taala. Na kabla ya kuweza kudadavua na kuzidondoa hizi aya neno kwa neno, tutoe fursa ya kusikiliza tilawa kwa sauti nzuri, alafu tuendelee inshallah.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Baada ya kusikiliza tilawa nzuri hii, tukiendelea na aya ya 28, wa hiya qawlu ta'ala wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarana biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Wa idha fa'alu fahishatan, na pindi wanapokuwa wanafanya machafu machafu mbalimbali. Pamoja hapa hii aya ina sababu ya kushuka kama wanavyozungumza wanachuoni, tutaweza kuyataja baadaye inshallah. Qalu, wanapohojiwa na kuulizwa wanasema tumewakuta wazazi wetu wakifanya kama hivi. Na hii ihtijaji bil aba, kufanya wazazi waliopita kwamba ni hoja ya matendo yao hata kama ni mabaya, ilikuwa ni moja katika itikadi za watu waovu. Badala kwamba wawe na marji ya Qur'ani au marji ya Sunna, wanafanya wazazi wao ndiyo hoja, na hili limewapoteza wengi sana. Wajadna alaiha abaana, kisha wanamzulia asma wallahu amarana biha, na Allah pia akatuamrisha hivi. Allah jalla jalalu, angalia uslubi wa Qur'an, umetaja mambo mawili kwamba tumewakuta wazee alafu na Allah ametuamrisha. Allah hili la mwanzo akalinyamazia, akasema qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. La wazazi Allah akalinyamazia, sababu ni kweli inawezekana amewakuta wazazi wao, lakini kusema Allah ametuamrisha, Allah akalikataza, akalikataa, akamwambia qul, waambie inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yani vipi nyinyi mnasema kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo hamyajui. Kisha Allah akamwambia qul ama rabbi bil qist, kwamba Mola wangu mlezi ameamrisha uadilifu, ameamrisha kufuata njia iliyonyooka. Waqimu wujuhakum inda kulli masjidin, na muelekeze nyuso zenu kwake kila mnapokuwa mnaswali. Waduuhu mukhlisina lahu ddin, muombe muabudu mkimtakasia yeye dini. Kama badaakum taudun, kama alivyowaanzisheni basi atakurudisheni hivyo hivyo. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dhalala, kundi katika hao Mwenyezi Mungu amewaongoza na muomba Allah atujalie katika hao na sisi. Wa fariqan haqqa alaihim dhalala, na wengine katika kundi limewajibikiwa na kupotoa na kupotea. Innahum ittakhadhu shayatina awliya, hao wamewafanya mashaitani ni wasaidizi, ni washirika wao, min dunillah, kinyume na Allah. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wenyewe wanadhani kwamba wameongoka. Hizi aya nadhani leo ndo zitatupelekea katika mtiririko wa siku yetu ya leo biidhnillahi taala. Naam.
Hapa kuna kipengele kinajirudia rudia sana, imekuwa kama kile kigogo cha yule bwana aliyekopa katika hadithi maarufu ya ikawa anamsubiria bwana ili amletee pesa zake, lakini hajatokea. Na yule bwana kakosa usafiri, akamtumia kigogo, kwa kigogo cha mwingia humo, kile kitaka kuondoka, basi acha aondoke nacho. Sasa kuna aya zinajirudia kama kile kigogo. Hapa aya ya nyuma alisema inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun. Alafu chini akasema innahum ittakhadhu shayatina awliya min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Hii inatupa taswira kwamba shetani hawi rafiki isipokuwa kwa mtu usiamini. Maana mtu aniamini hawezi kuwa na wilaya naye na urafiki naye akamfanya anavyotaka yeye, akawa ni mwenzake, msaidizi wake. Onekana kwamba wale wasioamini wasiokuwa na nini, ndio maana yeye anataka lazima akutoe kwenye msingi ili mwende pamoja. Kwa hiyo urafiki wa sheitani na mwanadamu siku zote unakuwa ni urafiki ambao kheri yake ni ndogo sana mle ndani.
Hamna khair asla, sababu afwa Sheikh, sababu angalia Qur'an inavyochagua maneno ikizungumzia shetani katika njia mbaya, siku zote hutaja sifa hii shetani, hasemi Mwenyezi Mungu jini, sababu kusema jini manake wapo wema, lakini kusema shetani asili yake ni sifa mbaya.
Wema wapo wema.
Kwa leo ukiona mara nyingi sana imekuja lafdhi ya shetani, hata hutu ma'udhu billahi minal jinn, sema a'udhu billahi minash shaitani arrajim.
Ni shetani.
Kwa leo hii inapokuja sura au sifa kama hii, maana yake hapo ni shari tu iliyopo. Na asante Sheikh.
Anaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa minal jinnati wan nas.
Annas.
Nas.
Na maana shetani anaweza kuwa mwanadamu na ambao ndio wasaidizi wakubwa wa kumsaidia yule shetani jini au ibilisi ambaye ndio mwenye pawa na lengo la kutaka kupoteza watu. Kwa hiyo ni tahadhari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ili tusije tukajisogeza nao tukawa sisi tumepotea.
Sheikh, samahani kidogo, kuna hapa Sheikh amezungumza, kuna nukta, kuna hizi aya zina kukariri vitu mara kwa mara.
Naam.
Hapa tunazungumzia, tumeanza na masala ya mavazi, alafu na shetani ikawa ni sababu kwamba kumfanya mwanadamu kwamba avue mwanzo na hata leo mpaka sasa hivi pia yeye ndio anafanya watu wakavaa tupu. Sasa hii aya idha faalu fahishatan, wanasema ilikuwa ni kile kipindi mtu anakuja zake Makka, alafu eti anadai kwamba hizi nguo nimemwasi Allah. Kwa leo aazime nguo, akiwa hana mtu wa kumwazima au hana rafiki Makka, anavua nguo zake kwa sababu nguo alizokuwa nazo kama amemwasi Mwenyezi Mungu na anataka kujitakasa. Kwa leo anafanya tawafu akiwa tupu, au katika sura nyingine afanye tawafu na zile alafu azitupe. Moja katika pia wameitaja wanachuoni sura kama hiyo. Kwa hiyo haya ya kuvua nguo, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abana wallahu amarana biha.
Ama.
Kwa hiyo angalia namna gani Mwenyezi Mungu bado anavyolishadidia jambo la kuvua nguo kwa kudai kwamba hizi nguo mimi nimemwasi Mwenyezi Mungu, nitafute nguo nyingine mpya kwa tasawuri yao ili nifanye ibada Mwenyezi Mungu anisamehe makosa. Na hii inaonekana namna gani swala la kuvua nguo lilivyokuwa kubwa katika sheria. Naam Sheikh.
Na pia hii aya, hizi aya hizi zinatupa mafunzo kubwa kwamba Uislamu ndio dini iliyoleta maadili mazuri na ustaarabu mzuri. Angalia hawa waliona kutufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi ni swala ambalo halina shida, ni swala ambalo halina shida. Kuja kuona huko mbele Mwenyezi Mungu anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid. Uislamu ni dini ambayo imemfanya mtu binadamu kuwa mstaarabu.
Mpaka ikafundisha jinsi ya kujistiri, kuvaa mavazi ya heshima, kutotembea uchi, na hata akiwa na swali avae mavazi aina gani, asijitosheleze tu kwamba amestiri utupu, akaswali mabega wazi, kitu kama hicho ambacho kwa kweli Uislamu ni dini ambayo imetangulia katika kuna. Halafu pia hii inatuonyesha kwamba watu wengi kabla ya Uislamu walikuwa katika hali ya ubedui ubedui hivi na kutokuwa wastaarabu, na mpaka leo mnaona katika baadhi ya nchi duniani mpaka leo kuna watu wanavaa lakini hawakuvaa. Achana na hii kuiga fashion fashion fashion. Kuna watu asili yao hawavai nguo, anafunika mbele tu au basi imekwisha. Ni vitu ambavyo viko duniani, lakini Uislamu mashallah tabarakallah, Muislamu lazima ajifakhiri kwamba yeye ananasibika na Uislamu, kwa sababu Uislamu umekuja kufundisha ustaarabu, umekuja kufundisha mambo mema, maadili mema. Kwa maana siku zote sheria zote za Uislamu utakuta zinafundisha maadili mema, kuwa watu wastaarabu, kuwa watu wa heshima, kuwa watu wa amani. Huwezi kukuta mafunzo ambayo yanamtoa mtu katika hilo. Sasa hawa ambao tunawazungumza leo hii walikuwa wakitufu uriana, hata akina mama nao walikuwa wanatufu uriana, walikuwa wakitufu uriana wote wakitufu
Naam.
Wake kwa ume.
hali ya kuwa hawajavaa kitu. Hebu fikiria Ummul Mu'minin Aisha aliposikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa hawana viatu
Yandhuru ba'dhu.
Hufatan huratan ghulla
na wakiwa hawana nguo. Anauliza Mtume, itakuwaje siku hiyo sisi wanawake sasa?
Yandhuru ba'dhum ila ba'd. La
Ile haya inamjia sasa, ambia mtu siku hiyo likulli mri'in yawma idhin sha'nu yughni.
shanu yughni.
libasuhum alfaza'u.
Fadhaa imewakuta.
Ndio vazi lao kubwa, ile fadhaa imekuwa kama ndio mtu kavaa, kwa sababu mchungulia mtu wapi kwa wapi.
Wapi huwezi kupata nani hiyo.
Lakini pia hapa wa idha faalu fahishatan qalu wajadna alayhi aba'ana,
Wajadna alaiha abana.
hii pia inagusa watu ambao huwa wakaiga. Sasa hivi unapompa mtu dawa kwamba hili ni mafunzo ya Uislamu, hili haliko hivi, liko hivi. Mbona wazee wetu tumekutana wanafanya, ninyi ndio mmekuja sasa hivi, mmekuja na dini mpya. Haya mambo tunazaliwa tumeyakuta yapo haya, sawa, lakini hata kama baba ilikuwa akosea, au lau kana abahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Kwa hiyo hili pia limo hata kwa watu ambao bado wanajinasibisha na Uislamu, lakini kwa sababu Uislamu umeupata vibaya, bado wanajinasibisha na kwamba tumewakuta baba zetu. Kuna watu ambao haoni tabu kufanya mambo ya kishirikina. Kwa mfano kama kuweka fingo nyumbani, fingo au kinga nyumbani.
Weka fingo, kinga
Shekhe bwana.
Kwa sababu kuna watu wengine lugha hizi
Unajua fingo? Fingo unajua?
Kweli.
sasa kwa maana kinga sasa
Sasa fingo ina maana, kinga ina maana pana.
ndio.
Ukisema fingo unakusudia kwamba kachukua nguo fulani akaifunga vitambaa fulani akaiweka pembeni nyumbani, kwa maana ile ni kinga ya madhara yoyote yatakayotokea nyumbani, au chupa lakini ina pamba pamba fulani.
Au chupa kaitia kaifukia sehemu.
Sasa vitu kama vile nasema, mbona hata shekhe fulani alikuwa afanya hili, tumewakuta mashekhe wanafanya.
Wazee wetu
Kwa hiyo shekhe kufanya vile alikosea, alikuwa hajui ule uhakika, na kama alikuwa anajua, ina maana ni mshirikina huyo, pengine alikuwa hajui. Na haya mengi yanatukuta. Kwa mfano katika mambo ya shughuli yetu za sherehe za kiharusi, utaenda kukuta nyumba ya shekhe inapigwa miziki, imewekwa kigodoro, imewekwa kijamvi, imewekwa sijui nini katika nyumba za shekhe.
Taarabu, singeli.
Vipi unaona nyumba za shekhe na shekhe mwenyewe yupo, mbona hajakataza? Nyinyi ndio mnakuja kutuambia vitu havifai. Sasa hoja yao kujenga kwamba waliwakuta baba na babu wakifanya hivyo bado haijawa dalili, haijawa hoja.
Hiyo kama ni hoja Sheikh hapa mimi nataka nizungumze, kuna watu wengine unapomwambia kwamba hili halifai, hoja yako kwamba mmemkuta huyo baba yako ni nani, ukoje?
Naam.
Sababu tunasoma kwenye Qur'ani, naona Nabii Yusuf azungumzia kuhusu wazazi wake, wattaba'tu millata abai, lakini walikuwa ni waja wema, mitume. Hata katika baadhi ya mambo aliyozungumza sema kana lana anushrika billahi min shay, yani hao wanaofuata mimi hawakuwa washirikina, Kwa leo Uislamu haina maana kwamba wazazi watupwe, ndio umetuambia kuwafanyia wema, hata tutekeleze wasia wao. Lakini sasa kwenye mambo machafu hakuna ihtijaji bihim, hatuwezi kuwafanya wao dalili. Na ukiangalia namna gani, uangalie uadilifu wa Uislamu, wazazi wakiwa wema unaweza ukawa, na pia sio kwamba wafuata wao, kwa inakuwa kama ni kudwa wa kuweza kuwaiga, kwa sababu wale wamefuata Uislamu. Lakini mzazi ni mshirikina, hakuna haja kabisa. Na haya ndio aliyozungumzia mmoja katika baadhi ya wanachuoni, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alipozungumzia ile masaili ya jahiliya, ndani yake amezungumzia katika sema watu waovu katika hoja yao kubwa sana ni ihtijaji bil aba. No. Hasa wasema hivi, fama balu alqurun alula, au waliopita walikuwaje? Umwambie, au walipofuatwa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe na mzee Abdul Muttalib nani bora? Kama ni wewe sema, na kama ni yeye basi kaabudu tulivyoabudu. Mtume kimya. Wewe na baba yako mzee Abdullah, ihtijaji. Au alipoambiwa Abu Talib, targhaba millata Abdul Muttalib, wanakugusa huko na wanajua huko huwezi kutoka takdisi ya aba, na kweli hakutoka. Pamoja ilikuwa ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo hii nukta napenda kuizungumza sababu kwamba isije kaonekana kwamba hakuna dini iliyokuja kuzungumzia birrul walidaini kama vile Uislamu Lakini katika jambo la ajabu tuacha yale kuwafanyia bir, tunafuata yale mambo yao maovu waliokuwa nayo.
Kabisa. Kweli.
Kwamba mzazi utamwiga katika yale mazuri. Ndio maana Mtume akasema la yakun ahadukum imma yaqulu hasana nasu ahsantu wa in asau asatu walakin watinu anfusakum in ahsana nasu ahsantum wa in asau
In ahsana an-nasu tuhsinu.
Fajtanibu saata.
tajawaztum.
Naam, tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi inshallah. Ndugu yetu mtazamaji, wallahi maudhui ya aya hizi za kuanzia 27 mpaka 30 zimegusa maeneo makubwa sana. Tuchukue mapumziko mafupi tukiwa tutaendelea tena kuweza kuzidadavua.
والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Kama ni mara ya mwanzo unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Al-Bayyinaat, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu na kikiwa na idadi ya mashekhi, na ilikuwa tukisherehesha Suratul Araf aya ya 27, 28, 29 mpaka 27, 28, 29 mpaka 30 katika aya zetu za leo biidhnillah taala. Naam, Sheikh Said, kwani ndio ambaye unaitudadavulia hizi aya. Kwa leo mtu ajiweke mbali na kuiga hata kama ni wazazi wake, asiwafanye kwamba ni hoja. Hoja ni kitabu Allah, qala Allah wa qala Rasul, na yale mengine yote itakuwa ni kwamba ni mambo ambayo ni machafu. Kuna aya ya Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasul.
Baina yadayhi.
Anasema Abdullah ibn Abbas, mimi nasema qala Allah wa qala wa taquluna qala Abu Bakar wa qala Umar, ambao hao wamekuja katika maelezo kwamba alaikum bisunnati, lakini pia kwamba anasema mimi nasema qala Allah na qala Rasul, mantaji Abu Bakar na Umar, yushiku an yanzila alaikum hiya min as-sama.
Afdal. Sunna.
Je, wewe ukifanya na babu yako huko aliko au baba yako huko aliko kamfanya ni hoja, si ni hatari?
Na hiyo inaonyesha jinsi ilivyokuwa wakali katika masala ya dini, kwa sababu kumwambia kala, mnasema kala Abubakar wa kala Umar, yani ikifikia Abubakar na Umar wamekuwa sasa ndio watu ambao wanapindisha mambo au watu wanaofuata wao badala ya kumfuata Allah na mtume wake, wakaenda kinyume, basi Abubakar atakuwa hana maana kabisa, wala Umar.
Ndio maana katika lugha nyepesi tunasema kasema Abubakar, kasema Umar. Ha? Lakini kwa kweli unajua hili ni janga kubwa sana, kwa sababu mambo mengi ambayo yanafanywa na watu Waislamu ni ya kuiga watu wa nyuma, na ndio maana huko mbele tutakuja kuona jinsi watakavyokuja kumiana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wafuasi na waliowafuata. Haitakuwa hoja kusema wajadna, tumewakuta wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu. Ukiwaambia watu jamani, hili halipo katika dini, wazee wetu, wazee wetu, haitasaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hapa pia umegusa kitu kimoja katika kauli maneno yako, haishii kwa mababa au mababu, hata kwa mashehe wapotevu. Sasa kwamba mtu anamfuata shekhe tu, shekhe alishasema hivi, shekhe kashasema hivi, bado pia haija kama ambavyo si dalili baba au babu kumwiga, na shekhe naye ni lazima awe katika misingi, umwige awe yuko katika haki.
Si ndio hiyo la tadharunna waddan wala suwa wala yaghutha wa yauqa nasra. Ni waja wema asili yake, lakini wamekwenda kuwafanyia takdisi mpaka wakatoka sasa, unaona?
Imekuwa katika sasa hivi hili ndio ambalo pia linatusumbua sana katika, yaani makundi mengi yameibuka ya upotevu kwa sababu shekhe fulani kasema hivi, shekhe fulani kasema hivi. Na ndio kama alivyosema nani Ibn Abbas radhiallahu anhu, kwamba mimi naambia ni mtume Mwenyezi Mungu anasema, mtume anasema Abubakar. Sasa ikiwa Abubakari si msemaji wa Uislamu, shekhe mwingine awe msemaji,
Awaje kama yeye Musa
Hawaje.
anakuwaje msemaji? Kwa hiyo msemaji wa Uislamu ni mmoja tu, ni mtume basi. Wengine wote wananukuu, wanasema amesema Mwenyezi Mungu, amesema mtume.
sallallahu alaihi wasallam. Je, Shekhe, hizi aya kila nikiziangalia yani karibu zote, yani hizi huko tulikotoka huko Kajanzana Malibasa mpaka aya 30 bado ina kokoteza mavazi.
Subhanallah.
Sababu angalia ilipozungumzia idha fa'alu fahisha ilikuwa asili yake ni mavazi. Alafu qul amara rabbi bil qist, manake pamoja kwamba ni kwa ujumla, lakini Allah ameamrisha uadilifu, ameamrisha mfuate njia iliyonyooka, maana ni mavazi. Hata wanasema baadhi ya ulama kama badaakum ta'udun, yani vile kuwa hamna nguo, kama mlivyoanzishwa ikiwa hamna nguo, ta'udun ndio mtakaporudi.
Au
Pia ni kuzungumzia mavazi. Fariqan hada, wanasema pia ni mtiririko wa mavazi huo huo, pamoja kwamba imekwenda kwa ujumla, ukaweza ukapeleka kokote. Fariqan hada, baada ya mavazi kuvaa vazi la uchamungu, vazi la stara, vazi la mapambo. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dhalal. Inaonekana mavazi yana sehemu kubwa sana katika Uislamu. Hata ukiangalia katika baadhi ya babu ruha hadithi ambayo ilikuja sema uridha alayya al-umam wa alaihim qumusun, kwamba nimeoteshwa kwenye ndoto nikakuta watu wamevaa mavazi, minhum man yablughu thudayya, kuna ambao ziko kwenye vifua vyao, wa minhum duna dhalik, wa uridha alayya Umaru wa alayhi qamisun yajruhu, akaamba kaifa awalta, qala din, kwamba nimeona watu wamevaa mavazi, wengine zikafikia kwenye vifua, wengine chini kidogo. Akaletwa Umar ana kanzu kavaa isbali. Hiyo ililetea shida siku moja. Umar kavaa isbali ndotoni. Wa uridha alayya Umar wa alayhi qamisun yajurru, kama Mtume umevaa sema dini imemfinika kabisa. Kwa hiyo mavazi ni ishara ya kwamba ndani ya moyo wako, kwa sababu usingevaa vazi, pamoja kwamba watu wanavuruga, lakini vazi linakiashiria kwamba wewe ni nani.
Kweli.
Hata kama kuna nifaki inapatikana kwa watu, lakini vazi bwana, hiyo maumbile yako lazima tu kutakuwa kuna kitu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukiangalia aya zimegusa masala ya mavazi, mpaka ukiangalia hata huku wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, ikiwa umevaa vizuri.
Sawa sawa.
Kuna mmoja katika baadhi ya salaf, katika baadhi ya sahabi, ilikuwa yeye ikiingia usiku ndio anajipamba vizuri na nguo zake zile safi na manukato, ambao na mke wake, mume wangu, watu wanavaa vizuri wakienda masokoni, wakienda wapi, asema kila mmoja anajipamba kwa yule anayempenda, na mimi najipamba kwa ajili ya Mola wangu, fanya qiyamul layl.
Mashallah.
Mashaallah, Allah. Naam.
Sababu aingia kiamulela faja faja kanzu lake bovu bovu.
Tena kuna makazi mengine yametundikwa msikitini
Ndio mtu anayevaa.
Mtu alikuta msikitini lika.
na jikofia lake.
Kama badaakum taudun fariqan hada wa fariqan haqa alayhi dalal.
Kama bada naam.
Kuna baadhi ya wanazuoni wamezungumzia katika masala hapa kwamba asli ya mwanadamu ni fitratul Islam, fitratul iman. Umbile lake ni la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umbile lake la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra.
Kullu maulud.
Lakini sasa baada ya kuingia katika ulimwengu kuna muathirati zinazompelekea kumbadilisha yale maumbile yake ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa kwanza aliyezungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba wao, wazazi wawili, sema yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Wanaweza wakamfanya akawa Myahudi, au akawa Mnasara, au akawa ni mtu ambaye anaabudu moto, mtu ambaye hana dini kabisa. Na haya ni mambo muhimu sana ya kuyazungumza na ya kuyaangalia, hasa katika zama hizi. Kwa hakika, katika zama ambazo mabalaa yamezidi, matatizo yamezidi, vijana wanalaumiwa kwamba hawana maadili, ni watu ambao sasa imefikia wakati wana uwezo wa kumtukana mtu yoyote popote pale, wakawatukana hata viongozi wakubwa kabisa kwa maneno makali kabisa, matusi makali kabisa, jambo ambalo kwa hakika linaashiria kasoro na kulegalega au kuteleleka sana katika wale wanaoandaa vijana. Kwa sababu kuna maeneo ya kuandaa vijana, miongoni mwa hayo ni wazazi, usra, nyumba, familia. Sasa kuna shida katika familia zetu, kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuliangalia pia kwamba haya malezi katika familia yawe ni kitu ambacho kinatiliwa mkazo sana sana, ili kuweza kuleta watu wema, watu wazuri katika jamii.
Mashallah, naona na muda umetukimbia mashallah. Haya, ndugu yetu mtazamaji, kipindi kilikuwa kinazungumzia mavazi, masala ya wazazi kuweza kuwafanya kwamba ndio kudwa, ndio muda wako kuweza kuwaiga. Kimejaa akwali mbalimbali, lakini wakati umetuishia, tukuage biidhnillahi taala, na tukuaga ni kwa fursa ya kukuandalia kipindi kingine insha Allah taala.
Tunawashukuru wote watazamaji wetu ambao wanatazama, lakini pia wale ambao wameshiriki kuzalisha kipindi hiki au vipindi vyetu hivi vinavyoendelea, wakiwemo wapiga picha na watu mbalimbali ambao wako nyuma yao, pamoja na wale wote waliochangia kheri hii ambayo ni kubwa kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie katika mema yao siku ya Kiyama.
Inshallah kipindi chetu kitakachofuata tutaanzia katika aya ya 31 katika surati Al-A'raf.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.